Kwenda. Sijui binadamu nakuwaje, roho zetu kweli, ndio tulisema jana. Roho zetu zishakuwa hivyo. Nipashe ukurasa wa mbele wameweka hiyo habari ya kijamii ambayo inasema wanafunzi waua mwenzao mkasa wa kuibiana simu, mganga wa kienyeji adaiwa chanzo cha tatizo, mlinzi na msimamizi na wa wanafunzi naye matatani. Habari inaendelea ukurasa wa 7. Wanafunzi waua mwenzao mkasa wa kuibiana simu, hilo ni Nipashe wameandika hivyo ukurasa wa mbele. Habari hii tena imeandikwa kwenye gazeti jingine, gazeti la ambayo mimi nilitafuta hapa ni gazeti la Majira, ambayo nao vile vile limeweka habari hiyo ambayo haya sawa, twende jamani hapo. Wanafunzi ona ramli chonganishi yadaiwa kusababisha kifo cha mtoto. Hili ni gazeti la Majira na wao habari hiyo kwenye Majira wameiweka ukurasa wa 3. Twende ukurasa wa 3 Majira, ni kwamba mtoto Yohana Amani Konki mwenye miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Kash wilaya ya Babati mkoani Manyara, amepoteza maisha kwa tuhuma za wizi wa simu baada ya kushambuliwa na wanafunzi wenzake kufuatia madai ya ramli chonganishi iliyotolewa na mganga wa kienyeji. Sasa tukio hili lilitokea Agosti 16 katika kata ya Kash, ambapo inadaiwa kwamba mganga huyo alimtaja marehemu kupitia ramli kwamba jamani, mmeibiwa simu yenu, aliyewaibia hapa ni fulani, yule ndio kawaibia. Basi jambo ambalo lilichochea wanafunzi kumvamia na kusababisha majeraha yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Sasa hadi sasa wanaambiwa wanafunzi 11 washikiwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo la mauaji. Uchunguzi wao unaonyesha kwamba hatua hiyo ya kujichukulia sheria mkononi ilitokana na imani potofu badala ya uthibitisho wa kisheria. Jamani, wanafunzi wameibiwa wakaenda kwa mganga. Hebu tupigie ramli, nani atakuwa kaiba pale shule hosteli hii simu? Kuangalia hivi na hivi anaonekana Konki. Hata nikiangalia
Master. Huyu ni
aliyewaibia ni Konki, atafutwe Konki. Wanafunzi wakaenda wakamtafuta Konki, wamemuua Uncle BK. Saidiani tukaiende kwamba jamani, ramli shirikishi na ramli chonganishi na wanafunzi na mambo ya uganga. Wapi na wapi mpaka mnaenda mnaua mwenzenu? Tuanze na Uncle BK ya.
Kwanza ni tukio ambalo linaweza likashangaza.
Ushenzi huu.
Wanafunzi na uganga.
Eti
Yaani mmeibiwa simu wao waliona wapi? Itakuwa wameona kwa wazazi wao na walezi wao.
si ndio alijifanya bonde alipoibiwa simu akasema dada kwa mganga.
Nitaua mtu, natoa siku 7, nimepewa siku 7.
Watu wakiibiwa kitu kidogo wanakimbia kwa mganga, waambia wewe natoa siku 7. Siku 7 za bodi zimeisha, simu hamna.
Na simu haijaonekana. Kwa mimi nafikiri ifikie hatua kwamba hawa wazazi na walezi, kwanza mimi nianze na wazazi na walezi, waache haya mambo ya kuwashirikisha watoto katika vitu ambavyo havifai katika jamii. Leo umeona watoto wameadapti kutoka kwa wazazi wao kwamba wanawaona kitokea kitu kidogo tu nyumbani, mtu kaumwa na kidole, kaumwa na kichwa, haiwezekani, mimi nimerogwa, si nisindikize kule kwa babu yako. Ukifika mimi najisikia kichwa, sio jambo zuri. Lakini katika hali ya kawaida hawa waganga wa kienyeji Mungu anawaona. Hakuna kitu kibaya kama uchonganishi na hakuna kitu kibaya kama dhana. Dhana potofu ni mbaya sana. Unapomnyoshea mtu kidole ama ukawaambia watu mimi, na tena unawapa na uhakika kabisa, mimi nina uhakika kabisa huyu ni Ali Mohamed tu. Yule mtu ambaye ameibiwa anajisikiaje? Unatarajia afanye nini? Manake baadhi ya waganga wasio waaminifu wanasababisha matukio ya kikatili na ya mauaji yakitokea katika jamii yetu. Serikali iwe na jicho la tatu kwa baadhi ya watu ambao wamepewa leseni za kufanya tiba za asili za kienyeji. Shughuli wanazozifanya zinaendana na matakwa ya makatiba yao na miongozo yao, kwa sababu leo mwanafunzi amepoteza uhai, je, wana uhakika gani kwamba ndiye amechukua simu? Lakini wewe mganga ukiulizwa utakuwa na ushahidi wa kutosha juu ya hilo. Kwa hiyo nafikiri ifikie wakati kwamba kwanza watu wasichukue maamuzi mikononi, lakini wazazi na walezi waseme na watoto wao, waache tabia za udubiri na ushirikina, kushiriki katika vitu ambavyo havina afya katika jamii yetu.
Daki.
Kwanza kama kuna mwanafunzi anasikiliza redio sasa hivi au mzazi wa mwanafunzi, naomba ajue hivi kwamba hakuna mwanafunzi anaruhusiwa kumiliki simu shuleni. Sawa? Na chanzo kimeanzia hapo, kwa sababu hao wanafunzi hawawezi kwenda kushtaki mahali popote kwamba wameibiwa simu. Ni kinyume cha sheria. Ukumbuke kwamba akienda kwa mwalimu kwamba nimeibiwa shule, swala litaanzia hapo. Mwalimu atamuuliza simu ya nini shuleni na wakati wewe uruhusiwi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo best way wanaona cha kufanya, watafute njia mbadala ya kujua simu yao imeenda wapi.
Na anasema hivi kwa sababu mimi nimewahi kuwa mwanafunzi pia, si ndio? Na tumepitia hayo, watu wameibiwa simu mabwenini na nini. Tunasema bwana, kama ulivyosema ndugu yangu mmoja ametangaza, natoa siku kadhaa simu yangu ipatikane, hiki na kile. Kwa nini imekuwa hivi? Na kama alivyoeleza Uncle BK, hawa watoto wanajifunza wapi? Wanajifunza kutoka kwa wazazi. Wanajifunza kutoka kwa maudhui ya vyombo vya habari vile vile, kwa maana ya filamu hizi tunazo produce na vitu vingine vingi. Sasa nini kitoki, nini kiendelee? Na nataka niseme jambo moja kwa waganga na wataalamu pia ambao wanasikiliza radio, kwa sababu najua wapo na bahati nzuri wengine tunafanya nao kazi hapa AFM. Ni kwamba ndio unashangaa nini? Ni kwamba hata mganga wewe ni mzazi. Yaani kuwa mganga haikutoi kuwa wewe ni mwanajamii, si ndio? Yaani wewe ni mganga lakini pia wewe ni mzazi. Kama sio mzazi basi unatarajia kuwa mzazi, si ndio bwana? Sasa assume wewe ni mzazi, wamekuja wale vijana wako au vijana wanafunzi wanataka uwape majibu ya hayo, na yani mtu tu wa kawaida, mteja wako tu wa kawaida, unaogopa kumwambia bwana aliyekuloga ni fulani. Iweje kwa mwanafunzi? Hilo namba moja. Lakini namba mbili, huenda mganga alitumia sifa yake ya kwamba yeye si maarufu. Si unanielewa? Yaani kuna wale watu ni maarufu sehemu fulani bwana, ndio magwiji. Huenda alitumia ule umaarufu. Hao watoto wakajichanga hela zao, labda ramli kwa yule bwana shilingi ngapi? 20,000. Wakajichanga bukubuku shingapi shingapi, wamepata 20,000 tu. Bwana tuambie mwizi wa simu ni nani? Si unanielewa? Kwa nini kifanyike ni kwamba kwanza lazima kuwe na self discipline. Hatuwezi tukazungumzia tu hili swala tuirushie mpira serikali, serikali ihakikishe, serikali inatoa vibali, si ndio? Na ili mtu apate vibali anakuwa na vigezo. What if mtu amefeki hivyo vigezo? Kwani mara ngapi tunaona watu wanafeki vigezo, wanafeki elimu na wanapata vibali vya kuwa watoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo mtu wewe unaenda kutoa kibali, wewe ni mganga, maadili yako yanasemaje? Kama ilivyo sisi waandishi wa habari, kama ilivyo kwa madaktari mahospitalini, haruhusiwi kutoa labda siri ya mgonjwa wake. Wewe inakuwaje unakiuka maadili yako? Ndivyo ulivyofundishwa na wazee wako na haya ni maswali yako wewe mtaalamu. Lakini pia ifikie hatua sasa jamii tujue mahali sahihi pa kupeleka haya mambo.
Mimi nataka nikupeleke huko Kash sasa tukasikilize wanakijiji au wananchi wanazungumza nini kuhusiana na tukio hilo.
Yeah.
Lakini msikilizaji, na wewe vile vile tunahitaji tupate ujumbe kutoka kwako. Hebu tusaidiane hapa. 0779 72 95 93. Ramli chonganishi chanzo cha kifo cha mwanafunzi. Yaani wanafunzi wamempiga mwenzao wakamuua kisa tu wameambiwa da, yes, mmeibiwa simu yenu. Alowaibia ni huyu Konki.
Na ukitoka hapo uulize na wananchi pia. Na wao si wanaambiana hivyo, nani kaiba baskeli yangu?
Hebu msikilizaji leo tusaidiane hapa 0779 72 95 93. Yule mwingine akuibiwa baisikeli yeye aliichukua tu. Akaenda nayo ndio ikapotea, akaambiwa ataletewa nyingine, akaletewa moja hiyo.
Basi.
Yaani hiyo kiitia shombo paka ala. Twende tusikilize wanakijiji huko cha Kash. Hiyo baisikeli ilivyooza, ukimwagia shombo paka ala hapa.
Wanasema ndio mganga wao walioenda kule, akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu.
Lakini kuna kingine tumeambiwa kwamba yani watoto yule alioibua simu, yani wala yule alioibua simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui la amri.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea leo katika shule ya kata ya sekondari ya Kash hapa wilayani Babati mkoani Manyara baada ya mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Yohana Konki, mwanafunzi wa kidato cha nne, kudaiwa kuuawa na wanafunzi wenzake kwa kile kinachoelezwa kuwa alituhumiwa kwa wizi wa simu, huku mganga wa kienyeji akidaiwa kufanya ramli chonganishi kwa wanafunzi hao na kupelekea tukio hilo kutokea.
Hebu niambieni jamani, umesikia hiyo? Yaani ramli chonganishi na mwalimu. Hivi kweli jamani nyie binadamu hawa, tunaenda wapi jamani sisi kama binadamu? Nataka tukaenda kuwasikiza, bado tuko hapa, nataka tukasikize vizuri. Ili kila mmoja aweze kuwa na jambo la kusema. Maana haya mambo haya yanakuwaje yanatokea hivi? Ndio. Hebu tusikilize wananchi.
Enda doshi. Tukio hili limejitugusa kwa masikitiko makubwa sana. Ni tukio ambalo yani limezua taharuki kwa kweli. Kwa mfano kama mimi nilikuwa shambani nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna tukio, wanafunzi wamepigana wanafunzi shule ya sekondari ya Kashi na mmoja ikasababisha kifo chake. Tumekimbia mpaka hapa tukaambiwa sababu kubwa mwanafunzi huyo marehemu alisemekana kwamba ameiba simu. Lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu.
Anaitwa Siraji Musa Kiloli, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Na kuna jambo tumelisikia kwamba kuna ramli chonganishi Lililofanyika ambayo ndo imezalisha haya yote. Maana Ramli Chonganishi kama isingesema kwamba ameiba fulani, huyu mtoto asingekufa, asingeuawa na wenzake, wala wenzake wasingechukua sheria mkononi, kwa sababu hao ni watoto. Na ukizingatia kwamba rika hatari mno, miaka 15 age ile mpaka 19 ni damu moto sana, hawataki kusikia kitu chochote, yani wanajiona wanaweza kila kitu. Kwa hiyo.
Viongozi mbalimbali wamejumuika na wananchi katika kuwatuliza wananchi juu ya hatua mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na kuwakamata wanafunzi 11 ambao wanadaiwa pengine walihusika kumshambulia mwenzao hadi kupelekea.